Jina lake halisi mtu huyu ni Mbaraka Mwinshehe Mwaruka, ambaye alizaliwa mjini Morogoro akiwa mtoto wa pili kati ya watoto 12. Baba yake Mwishehe Mwaluka alikuwa Mluguru, tena msomi na karani katika mashamba ya katani, na mama yake alikuwa Mngoni. Kati ya hao 12 ni yeye na wadogo zake Zanda na Matata ndio walikuwa wanamuziki. Zanda alikuwa mwimbaji akiimba pia nyimbo za Kizungu katika bendi ya Morogoro, na Matata alikuwa mchezaji ngoma kwenye bendi hiyo hiyo. Kutokana na maelezo ya familia, babu yake Mbaraka alikuwa wa kabila la Wadoe wa Bagamoyo na alipelekwa Mzenga, yani Kisarawe, akawe chifu wa huko na wakoloni. Huko akaoa wake 9 na kupata watoto zaidi ya 50, akiwemo baba yake Mbaraka. Mbaraka alisoma mpaka kidato cha 3 na kuacha shule ili awe mwanamuziki. Mbaraka Mwinshehe alianza kushiriki katika maonyesho ya Morogoro Jazz tangu akiwa shule. Wakati huo alipenda kupiga sana filimbi katika mtindo wa kwela kutoka Afrika ya Kusini, ukiwa na wapulizaji maarufu kama Spoks Martian, na ulipenda sana na vijana, haswa wale wa shule na makundi mengine ya jiving yaliyokuwepo katika shule za sekondari. Hivyo Mbaraka Mwinshehe alishiriki akiwa mpigaji wa filimbi wakati wa wikendi. Siku moja kwenye mwaka wa 1965, wakati wanamuziki wa Morogoro Jazz wakiwa wamepumzika nje ya ile klabu yao, Mbaraka alipita akiwa na mabegi makubwa. Walipomuuliza anaenda wapi muda ule, ikiwa alikuwa anatakiwa aende shuleni, aliwaambia hataki tena shule, anaenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Walimsihi sana wakati ule pale pale kilabuni na hatimaye aweze kuondoka. Kesho yake wanamuziki walishangaa kumkuta Mbaraka akifanya mazoezi ya gitaa, kwani walikuwa wakimfahamu kama mpiga filimbi. Kwa kuwa walikuwa na shida ya mpiga gitaa almaarufu rhythm, walimsihi aache safari ya Dar es Salaam abaki kwenye bendi kama mpiga gitaa. Akakubali. Wakati huo ni wapiga tarumbeta, saxophone na gitaa la solo pekee waliokuwa wanalipwa kwa mwezi. Wengine wote walipata posho kidogo. Kila lilipopigwa dansi, siku moja walialikwa Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano na Kilwa Jazz. Kabla ya kuondoka, Mbaraka aligoma kwenda kwa kuwa alikuwa halipwi. Wazee wa bendi wakakubali kumlipa shilingi 120. Mpiga solo ambaye alikuwa akilipwa shilingi 150 akagoma kwenda Dar es Salaam kutetea kuwa mpiga lizimu hastahili malipo. Hivyo Mbaraka akasema angepiga pia solo. Bendi ikaenda Dar ikiwa na mashaka, kwani Kilwa Jazz Bendi wakati huo ilikuwa ni tishio na wao walikuwa wakienda bila mpiga solo. Mbaraka alipiga vizuri sana lile solo katika mashindano hayo na bendi ikashinda. Akapandishiwa mshahara hadi shilingi 250 ambazo zilikuwa ni kiwango cha juu sana, na kuanza hapo mpaka alipoacha bendi na kwenda kuanzisha bendi yake Super Volcano, Mbaraka akawa mpiga solo wa Morogoro Jazz Band. Upigaji wake wa gitaa ni somo zuri sana kwa mpigaji anayetaka kujiendeleza katika upigaji wa gitaa la solo. Katika vipindi vyake vya kuanzia Morogoro Jazz hadi Super Volcano, alipitia staili nyingi za muziki, baadhi kama sululu, likembe, masika zole zole na kadhalika. Tofauti na bendi nyingi ambazo hubadili majina ya mitindo bila kubadili muziki wenyewe. Staili za Mbaraka zilionyesha mabadiliko. Nyimbo katika staili ya likembe zilikuwa tofauti na zile za masika. Kipindi hicho wapenzi wa muziki waliweza kuondoka Dar es Salaam na kwenda Morogoro kufaidi tu weekend ya muziki, aidha wa Cuban, Marimba au Morogoro Jazz. Siku ya 12 Januari 1979, ulimwengu wa muziki Tanzania ulitikisika kwa simanzi baada ya kusikika kifo cha mwanamuziki huyo, mpiga gitaa, mwimbaji, mtunzi na kiongozi wa bendi wa miaka mingi na ambaye bendi yake ilikuwa imepiga karibu kila wilaya ya nchi ya Tanzania. Taarifa ziliingia jioni ya siku ile kupitia redio ya taifa kuwa nguli huyu alifia hospitali katika jiji la Mombasa nchini Kenya muda wa saa 1 na dakika 55 jioni kufuatia ajali ya gari. Kwa maelezo ya Zebedee Jafet Kinoka, tarehe 12 Januari 1979 alikuwa anatoka maeneo ya Kisauni kumtembelea Mtanzania mwenzake aliyekuwa na hoteli huko, ambaye pia walitoka kijiji kimoja Maramba huko Tanga.